Waraka wa Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu. Haijulikani ni nani aliandika waraka wa kwanza wa Yohana, lakini waraka wa pili na wa tatu zimeandikwa na mtu anayeitwa Mzee. Sasa lugha na mtindo wa uandishi wa nyaraka hizo zote tatu zinafanana na pia zimefanana na Injili ya Yohana. Na kwa hivyo watu wengi wanafikiri kwamba vitabu hivyo vyote viliandikwa na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Sasa huyo anaweza kuwa Yohana mwana wa Zebedayo, mmoja wa mitume 12, au anaweza kuwa Yohana mwingine kati ya wanafunzi wa kwanza wa Yesu anayejulikana kama Mzee Yohana. Haijalishi alikuwa ni Yohana yupi, lakini sasa yuko katika uzee wake na anasimamia makanisa kadhaa ya nyumbani ambayo kuna uwezekano yalikuwa katika mji wa kale wa Efeso. Sasa kutokana na viashiria vilivyo katika Injili ya Yohana na katika nyaraka hizi, inaonekana kwamba washirika wengi wa makanisa hayo walikuwa ni wafuasi wa Kiyahudi wa Yesu na kwamba hivi karibuni walikumbwa na changamoto fulani iliyomhamasisha Yohana kuandika nyaraka hizi. Yohana anasema kwamba kuna kundi la watu ambao walijitenga na makanisa hayo. Watu hao hawakumtambua tena Yesu kama Masihi wa Israeli au kama mwana wa Mungu, na wanachochea uhasama miongoni mwa wale waliosalia kuwa waaminifu kwa makanisa hayo. Tena waraka wa pili na watatu wa Yohana zinashughulikia mzozo huo kwa wazi kabisa. Waraka wa pili ni onyo kwa kanisa maalum la nyumbani. Kuna watu wanaomkana Yesu. Yohana anawaita wadanganyifu, na yamkini watakuja kutafuta kuungwa mkono au msaada, na kanisa hilo halipaswi kuwaunga mkono kwa njia yoyote ile. Yohana wa tatu imeandikwa kwa mshirika mmoja wa mojawapo ya makanisa hayo ya nyumbani anayeitwa Gayo. Mzee anamuomba awakaribishe mamishonari halali ambao watawasili hivi karibuni. Ni lazima amwambie Gayo afanye hivyo kwa sababu Diotrefe, kiongozi wa kanisa hilo, analeta uhuni. Alikuwa anakataa kukaribisha mtu yeyote aliyehusishwa na mzee Yohana. Na kwa hivyo nyaraka hizi zinatupatia taswira ya uhasama na mzozo uliokuwa unamkabili Yohana katika makanisa hayo. Na Yohana wa kwanza iliandikwa kuzungumzia hali hiyo kama njia ya kuzuia mambo yasiendelee kuharibika. Mzee anawahakikishia wale ambao bado wanamwamini Yesu Masihi kwamba Mungu yuko pamoja nao kadiri wanavyoendelea kutii ukweli. Na kwa hivyo haya yote yanatusaidia kuelewa upekee wa Yohana wa kwanza, ambayo kihalisia si waraka. Yohana wa kwanza inasomeka kama mahubiri ya kishairi yaliyotumwa kwa makanisa hayo. Yohana anasema kwamba hawasilishi habari mpya. Tena karibu mawazo na maneno yote katika Yohana wa kwanza yanatoka kwenye mafundisho ya Yesu yaliyo katika Injili ya Yohana. Na kwa hivyo lengo la Yohana ni kuwakumbusha na kuwashawishi Wakristo hao waendelee kuwa waaminifu kwa kile wanachosema tayari wanakiamini. Ubora wa kishairi wa mahubiri ya Yohana ni wa kuvutia sana. Haelezi mawazo yake kwa njia inayofuata utaratibu maalum au mantiki maalum. Badala yake, anatumia mbinu maarufu ya uandishi wa kale ya kueleza kwa mapana. Yohana ana mawazo machache ya msingi anayotaka kuwasilisha kuhusu uzima, ukweli na upendo, na anatuzunguka katika mawazo hayo mara kwa mara, kila wakati akiyazingatia kwa mtazamo au msisitizo tofauti. Anatumia sana lugha ya kukuza. Anaonyesha tofauti kubwa iliyoko katika hali fulani akitumia taswira rahisi za nuru na giza, upendo na chuki, na wema na uovu. Lakini usiache urahisi wa Yohana wa kwanza ukupumbaze. Kitabu hiki kina ujumbe wa kina sana. Yohana wa kwanza ina utangulizi na hitimisho lililo dhahiri, na mtiririko wa mizunguko ya mahubiri kati ya utangulizi na tamatisho haifuati muundo wowote maalum wa fasihi. Lakini inaonekana kuna sehemu mbili kubwa zaidi. Kila moja inaanza na kauli ya utangulizi inayosema, hii ndiyo habari. Kisha kila moja inafuatiwa na taswira zinazorudiwa kuhusu jinsi Mungu alivyo. Kwanza, jinsi Mungu alivyo nuru, kisha jinsi Mungu alivyo upendo. Na mawazo yote katika sehemu hizo mbili yanatiririka yakitoka na yakirejea katika mawazo hayo mawili ya msingi. Kwa hivyo utangulizi wa Yohana wa kwanza unafanana sana na utangulizi wa Injili ya Yohana. Una maandiko yanayofungamana na ya Mwanzo sura ya kwanza na Mithali sura ya 8. Yohana anazungumza kuhusu neno la uzima ambalo lilikuwa pamoja na Mungu tangu mwanzo. Kwa Yohana, neno Mungu linamaanisha Baba na Mwana ambaye alikuja kuleta uzima ulimwenguni. Kwa hivyo wale waliomuona, waliomsikia na waliomgusa Mwana wanaitwa sisi. Yohana anajizungumzia yeye mwenyewe pamoja na mitume ambao walikuwa mashahidi waliomwona Yesu kwa macho yao wenyewe. Na kwa hivyo sasa sisi tuna habari kwa ajili yenu nyinyi ambao ni kizazi kijacho cha wafuasi wa Yesu. Hivyo mitume wanaposhiriki neno la uzima na wengine, hao wengine pia wanaletwa katika ushirika na Baba na Mwana kupitia mitume. Neno ushirika hapa ni koinonia katika lugha ya Kigiriki. Neno hilo linamaanisha kushiriki katika jambo fulani au kushiriki kitu fulani pamoja na wahusika wengine. Watu wanaposikia ujumbe kuhusu Yesu kupitia mitume, ujumbe huo unawaleta katika uhusiano wa kweli na Yesu mwenyewe, na pia unawawezesha kushiriki kwa njia ya ukweli katika upendo na uzima wa Mungu mwenyewe. Na hayo yanaendelea kuelezwa katika sehemu kuu ya kwanza. Huu ndio ujumbe. Mungu ni nuru.
Hii ndiyo habari ya mitume, kwamba Mungu aliyefunuliwa katika Yesu ni nuru. Na kwa hivyo, ikiwa watu wanataka kushiriki katika uzima wa Mungu kupitia Yesu, wanahitaji kuendelea kutembea katika nuru, ambayo ni taswira ya kuvutia sana. Lakini inamaanisha nini? Kwa Yohana, inamaanisha kutii amri za Yesu, na hilo ni jambo gumu. Kwa hivyo unaposhindwa, kifo cha Yesu cha upatanisho kitafunika dhambi zako. Kisha kwa mara nyingine unaitwa unyanyuke na kutii amri za Yesu. Lakini ni mafundisho yake yapi unayopaswa kutii? Yohana anakumbusha makanisa kuhusu amri ya Yesu ya zamani tena mpya iliyotolewa kwa wanafunzi katika Pasaka ya mwisho kwamba wapendane kama yeye alivyowapenda. Kufanya hivyo ni kutembea katika nuru. Sasa, ikiwa nuru ya Mungu sasa inaangaza kupitia Yesu, basi hiyo inamaanisha kuwa giza la ulimwengu linapita. Hiyo pia inamaanisha kuwa wana wa Mungu tayari wakati huu wana ushindi dhidi ya dhambi, uovu na mauti unaotawala ulimwengu. Na kwa hivyo hiyo inamhamasisha Yohana kutoa changamoto kwa makanisa: msiupende ulimwengu kwa sababu ulimwengu pia unapita. Hapa Yohana anazungumzia kiburi na tabia potovu za kujamiiana. Kuna uwezekano kwamba hayo ni matatizo yanayofungamana na mzozo uliokuwepo katika makanisa. Kwa hivyo hiyo inamhamasisha Yohana kuonya makanisa kuhusu watu hao ambao wamejitenga na kanisa na wanamkana Yesu kama Masihi. Yohana anawaita wapinga Masihi na wadanganyifu. Lakini ana uhakika kwamba wale ambao bado wanajua ukweli kuhusu Yesu ni wana wa kweli wa Mungu na wanapendwa na Baba. Na wanaonyesha kuwa hao ni sehemu ya familia ya Mungu wanapotenda mema na wanapopendana, tofauti na wadanganyifu ambao wanachochea hasira na ugomvi na mgawanyiko. Hivyo hayo yanatupeleka katika sehemu kuu ya mahubiri ya Yohana. Yohana anasema, huu ndio ujumbe wa mitume, kwamba Mungu ni upendo, na kwa hivyo wana wa Mungu wanapaswa kupendana na kujiepusha na chuki. Yohana anasema, msiwe kama Kaini kutoka Mwanzo sura ya 4, chuki yake ilimfanya amuue kaka yake. Lakini kwa Wakristo, maana ya upendo inaonyeshwa wakati mtu anapotoa uhai wake kama dhabihu kwa ajili ya ustawi wa wengine. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Na wana wa Mungu wanapotumainia upendo huo, upendo huo unawabadilisha. Na kwa hivyo kwa mara nyingine tena, Yohana anatoa onyo kuhusu wadanganyifu. Wakati huu anawaita manabii wa uongo. Wanapokana kwamba Yesu ni Masihi, wanadai kwamba wananena kwa niaba ya Mungu. Lakini Yohana anasema watu wanapaswa kuzipima roho. Yohana anasema ikiwa mtu anadai kunena kwa niaba ya Mungu lakini hamzingatii Yesu kama mwana wa Mungu aliyesulubiwa, mtu huyo haneni kwa niaba ya Mungu. Kiini cha maisha yote ya wana wa Mungu wa kweli ni Yesu aliyesulubiwa na kufufuka, kwa sababu hapo ndipo tunapouona moyo halisi wa Mungu ukifunuliwa. Msalabani tunamwona Mungu kama Mungu anayetoa upendo wake kikamilifu, na upendo huo ndio unaowahamasisha wafuasi wa Yesu kuwapenda wengine kwa njia hiyo hiyo kama Mungu. Na wanadamu wanapokutana na Mungu huyu wa upendo, hofu yao kuu inatoweka milele, ambayo ni sehemu ya kile anachomaanisha Yohana anapozungumza kuhusu kupata ushindi dhidi ya ulimwengu. Unapogundua kuwa Mungu anakupenda kwa dhati licha ya dosari na mapungufu yako makubwa, upendo huo unakuwa ndio msingi wa maisha yako yote. Upendo huo ndio unaokuja kwa kumwamini Yesu aliyesulubiwa. Unakuja kwa kuamini ushuhuda wa Mungu uliotolewa na Roho kuhusu Yesu, na ni kuamini ujumbe kuhusu Yesu kutoka kwa mitume. Na upendo wa Mungu unapoingia maishani mwako, unakufungulia uzima wa milele. Ni maisha yaliyojaa uwepo, uzima na upendo wa Mungu mwenyewe, na huanza sasa na kuendelea milele. Na hivyo hiyo inampeleka Yohana katika kilele cha hitimisho la mahubiri yake. Anasema, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, ili tuweze kumjua yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, ndani ya mwana wake Yesu Masihi. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa, ikiwa unahisi umekanganywa baada ya kusikia sentensi hiyo na unajiuliza, ngoja, ni nani ambaye ndiye wa kweli? Ni nani anayetoa uzima wa kweli? Je, ni Yesu au ni Mungu? Jibu la Yohana bila shaka ni Yesu. Yohana hamtambui Mungu mwingine yeyote isipokuwa Yesu. Na yeye na mitume wengine walipokutana na Yesu, walimjua Mungu atupendaye sana kiasi kwamba ameamua hataishi bila sisi, licha ya mapungufu yetu. Na huyu Mungu ni wa kushangaza sana. Anaenda kinyume na matarajio kiasi kwamba maneno ya mwisho ya Yohana yanatuhamasisha kujiepusha na sanamu. Yaani, tupinge jaribu lolote la kumgeuza Mungu huyu wa kushangaza awe katika mfano wetu wenyewe. Kumjua Yesu ni kumjua Mungu mwenye upendo uumbao, utoao uzima na unaozingatia wengine. Yohana anasema huyo ndiye Mungu mmoja wa kweli. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika nyaraka za Yohana.